Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Na naipongeza sana serikali kwa utaratibu wa kupata na kufanyisha mashindano ya AFCON 25 na 27. Na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, sielewi ni kwa nini wizara kwa mikoa ambayo haipo kwenye AFCON watoe maelekezo baada ya michezo ya AFCON kufanyika au ujenzi wa viwanja vya AFCON kufanyika 27. Nadhani kwamba wangeweza kutoa maelekezo sasa hivi ili mikoa mingine na yenyewe iweze kuwa na mikakati ya kujenga viwanja hivyo. Swali la pili, kwa kuwa michezo sio afya tu na michezo sio ajira tu, michezo katika ulimwengu wa sasa ni utalii. Serikali kupitia wizara hii ina mkakati gani kwa kushirikiana na wizara nyingine kuhakikisha sasa michezo kwenye maeneo yenye hali ya hewa nzuri kama Njombe inaleta michezo ya kiutalii kama golf?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwenye swali la kwanza la nyongeza la Mheshimiwa Mwanyika, ni kweli Mheshimiwa mbunge ameliona sahihi, ipo haja ya kuharakisha utaratibu wa kuzielekeza mamlaka za mikoa ambayo haitachezewa AFCON kuanza ujenzi wa miundombinu bora ya michezo, hasa ile mikoa ambayo haina viwanja hivi. Kwa hiyo tumelichukua, tutalifanyia kazi, atupe muda. Kwenye swali la pili, tumeshaanza mikakati ya kuunganisha utalii na michezo. Kwenye hili la utalii wa kivi ni kufufua viwanja vya zamani ambavyo vilikuwa vimekufa, vimeuliwa. Kwa mfano pale Njombe kulikuwa na kiwanja kilikuwa na mashimo 9 cha golf cha kwenye Kibena Tea Estate, na tumeanza utaratibu wa kukifufua. Lakini Moshi pia kulikuwa na uwanja wa mwaka 1922 wa golf ambao nao umekufa na tumeshaanza kuufanyia kazi, ambapo Mheshimiwa Waziri alimpa maelekezo mtendaji mkuu wa BMT na uwanja ule umeshaanza kutengenezwa. Tutakapomaliza wa kukarabati na kuvifungua viwanja hivi, jambo la kwanza tutakalofanya ni kuandaa mashindano mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa ya golf ili kuhakikisha kwamba tunaunganisha utalii na michezo kwa kutumia mchezo wa golf. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.